Na baraza la magavana limewakosoa makatibu wakuu wawili kwa kutoa maagizo kwa kaunti kuajiri wafanyakazi wa huduma za afya kwa wote UHC kwa misingi ya ajira ya kudumu na pensheni. Mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi anasema makatibu wakuu hawana mamlaka ya kutoa maelekezo kwa magavana na kusisitiza kuwa ajira hizo zitafanyika tu iwapo serikali ya kitaifa itatoa ufadhili wa kudumu, si wa mwaka mmoja pekee. Alitaka serikali ya kitaifa kutatua kwanza suala la ufadhili kabla ya kusukuma kaunti kuajiri wafanyakazi hao kwa misingi ya kudumu.
So all we're saying is let's not politic about this matter. We actually believe that some of these things are being instigated by people at the Ministry of Health. The PS for Medical Services and the purportedly and wrote to the PS for Public Service instructing counties to absorb those UHC workers under permanent and pensionable. These people don't even read the Constitution of Kenya. A PS has no powers to instruct governors. These people have not been inducted into Article 6(2) of the Constitution. How can a PS instruct county public service boards to put people into the payroll? He has no such powers. Instead, what should be resolved is the matter of the funding model for these UHC workers. And we have since instructed all county public services, county public service boards to disregard those letters.
Wanachama wa muungano wa wahudumu wa afya ya umma wamepongeza